This is what we had earlier on from the member of parliament who was indeed arrested or caught or in this issue in the morning. That's the Mwea MP. Let's just take a look at this clip as we're just about to talk about it.
My colleague came and I think she was called by some of the agents there. So some of the people who are mobilizers out of the police station. And then she came and asked me whether I had money. I told her I have no Jubilee money, but I have my own money, which was here, 100 to 200,000. Then I had my phone, and then all of a sudden, she asked me to give her the money. You know, you cannot give money without indicating how much you're giving out. All of a sudden, I was fallen. I was failed by the aspirants, but no, not the aspirants, by the goons.
Nimepigiwa simu na one of my sisters akaniambia kuna watu wanapeana pesa, hata yeye amepewa 1000. Alafu kabla nitoke nikapigiwa tena na vijana wengine ambao niko nao hapa pia, wakaniambia mama, mnafanya nini Jubilee inapeana pesa? So kwa sababu mimi niko tu karibu na Kakuyuni polling station, nikatoka kwa nyumba nikatembea. Nilipofika nikakuta huyu jamaa, nilikuwa sijajua jina lake, nikamuona anapeana pesa kwa kina mama. Nikamuuliza unafanya nini? Akaniambia hakuna kitu mimi nafanya. Alikuwa amejaza pesa kwa mifuko, mimi nikaanza kushika mifuko yake. Akaniambia hii ni pesa yangu, nimetuma naenda kununua maji. Na anasema yeye ni agent wa hiyo polling station.